Mpenzi mtazamaji wa Kreal Online Television, kwa sasa nipo katika kitovu cha mji na hii ni barabara ya kuelekea katika mtaa wa Lulanzi Matunda Kanisani. Karibu basi uungane nami katika safari hii ya kuelekea katika mtaa wa Lulanzi Matunda Kanisani ili kupata kujua changamoto mbalimbali zinazowakabili wananchi wa mtaa wa Lulanzi Matunda Kanisani. Mpenzi mtazamaji wa Kreal Online Television, karibu katika kipindi maalum kabisa cha mtaa kwa mtaa, ambapo leo tumebahatika kutembelea mtaa wa Lulanzi Matunda ambao upo hapa katika mtaa Kanisani unaopatikana wilaya ya Kibaha mjini, na hapa tupo katika kitovu cha mji katika mkoa huu wa Pwani. Katika mtaa huu basi tumetembelea kujua changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili wananchi wa mtaa huu, hususa ni changamoto ya maji. Na moja kwa moja, habari za wakati huu mama?
Salama baba.
Shikamoo.
Marahaba za nyumbani.
Za nyumbani salama tu.
Karibu.
Asante sana. Habari za huku?
Za huku tunamshukuru Mungu, ndo kama hivi umetukuta tunaenda kisimani kuchota maji. Kwa tunaomba kama nyinyi mmefika, tunaomba msaada wenu utufikishie ujumbe huu kwa rais wetu na pamoja wa DAWASCO ili watusaidie tupate maji huku. Sisi kwetu maji ni shida sana, yanatuletea matatizo mengi sana.
Na changamoto ya maji imeanza kuwakabili tangu mwaka gani?
Ni muda mrefu sana toka hapa karibu tuna miaka 6.
Na miaka 6 hapa. Na maji huwa mnatoa umbali wa kiasi gani?
Maji tunatoa ni mbali sana kwa kweli, siwezi yani kukisia kwa ukikisia hapa kwa kweli hata tukikupeleka wewe ni mtihani.
Huku sasa unaelekea wapi mama?
Huku naelekea kisimani, ndio maji ambayo tunatumia sisi kupikia na kuoga pamoja na kuoshea vyombo na kufulia.
Karibu basi utupeleke huko kisimani.
Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Kreal Online Television, tunaelekea katika kisima cha katika mtaa huu wa Lulanzi Matunda Kanisani ambao unapatikana katika wilaya hii ya Kibaha mjini katika mkoa huu wa Pwani, ambapo wananchi wa mtaa huu wa Lulanzi kwa Matunda wanapokwenda kuteka maji. Karibu moja kwa moja unga. Mpenzi mtazamaji wa Kreal Online Television, ndi hii hali halisi ambayo tunajionea katika mtaa huu wa Lulanzi Matunda, na hii ni sehemu ambapo maji yanapatikana. Kama tunavyoona hapa ni maeneo ya kisima, wananchi wakijaribu kuteka maji ili kuweza kukizi mahitaji yao moja kwa moja, na basi wengine wanaendelea kuingia wananchi hawa katika utekaji huu wa maji.
Tupe ndoo.
Jamani, habari za saizi, mnaendeleaje?
Salama. Tunashukuru Mungu.
Salama tu. Hali za hapa?
Nzuri hapa kama inavyotuona.
Samahani, si ni Kreal Online Television. Moja kwa moja tumebahatika kuwatembelea wananchi wa mtaa huu tukitaka kujua kero ambazo zinawakabili kutokana na swala zima hili la maji. Samahani, unaitwa nani?
Naitwa Muhigo.
Naitwa Mwigo. Ni mkazi wa hapa Lulanzi kwa Matunda kwa muda wa miaka mingapi?
Na miaka 3.
Ni changamoto hii ya maji inawakabili kwa muda gani hadi sasa?
Mimi na miaka 3 zaidi, wengine ambao niliwakuta ndo wana changamoto zaidi, pamoja na mimi mwenyewe pamoja na familia yangu.
Haya maji ambayo mnateka, je, ni safi na salama kwa matumizi yenu?
Sio salama sasa, kwa vile hakuna maji, lazima tuchote haya haya.
Ni kwa muda gani maji haya, ukiangalia na mradi wa maji ambao umepitishwa hivi hapa karibuni katika mtaa huu wenu wa Lulanzi Matunda, je, nyinyi kwa nini hamjafikiwa na mradi huu wa maji?
Hatujafikia kwa sababu wenzetu walipata maji kule, sisi tukapeleka maombi yetu, wakasema sijui watatupa nani marejesho, hadi leo marejesho hatujapata.
Asante sana. Na huyo ndio alikuwa ni mwananchi wa kwanza ambaye nimezungumza naye katika kisima hiki cha Lulanzi Matunda ambapo maji yanapatikana. Mpenzi mtazamaji wa Kreal Online Television, kama unavyojionea hapo maji jinsi yanavyoendelea kutekwa jamani. Haya maji kama unavyoyaona hapa, jaribu kuyashika maji haya. Ukiangalia hata wewe mwenyewe unaweza kidogo ukapata wasiwasi. Habari za saizi mama?
Salama tu.
Bila shaka wewe ndio mwenyeji ambaye umenileta huku.
Ndio.
Hii ni design ya maji ambayo yanapatikana huku Lulanzi kwa Matunda.
Kabisa, sisi tumeshazoea kwa sababu ya shida.
Je, haya maji yanawaathiri nini sasa? Ukiangalia maji haya si safi wala si salama.
Yanatuathiri UTI nyingi, vidonda watoto wanatoka, mapunye.
Hapo sio salama vile vile.
Sio salama kabisa. Na sisi ndo tumeshazoea kwa sababu sisi tushapeleka malalamiko DAWASCO lakini bado hatujajibiwa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tusaidie mkuu wa DAWASCO pamoja na rais wetu, kama anasikia hapa tulipo, tunamuomba, tupo chini ya miguu yake atusaidie sisi wananchi wa Lulanzi Matunda Kanisani.
Mama, haya maji mmekuwa mkiyatumia kwa muda gani hadi sasa?
Miaka mingi.
Miaka mingi au huu mto upo hapa na sisi tumeshayazoea kwa muda huo ambaye toka tumefika mpaka leo.
Na ni machafu yanatoka kinyesi cha kutoka Wachina kule.
Na ni machafu sana kwa sababu yanatoka huko, watu wanaweka huko vinyesi vyao, mapempasi watu wanatupa huko, lakini sisi tunayatumia, ndio hivyo yanatuasili vidonda watoto na sisi wenyewe wakubwa UTI, na watoto nao vidonda kama unavyoona. Kama unavyoona hivi walitoka vidonda hivi katumia dawa, na yule mdogo naye.
Ni gharama kiasi gani ambazo huwa zinawakabili pindi mnapokwenda kuwapeleka hospitalini hao watoto?
Hata 50 inafika.
Gharama ni kubwa, inabidi ukabiliana naye kwa sababu haina jinsi, ndio mtoto anaumwa, utamwacha afe, utamwacha aumie?
Na kweli.
Sio kweli. Kwa hiyo inabidi ujitahidi umpeleke hospitali akatibiwa apone, lakini bado tunaendelea na haya maji kwa shida, yani sio raha.
Poleni sana jamani.
Asante sana.
Niko na watoto hapa, mpenzi mtazamaji wa Kreal Online Television, kama unavyoona ni watoto ambao wameathirika kutokana na matumizi ya maji haya ambayo yanachotwa katika mto huu wa Lulanzi Matunda, mtaa huu wa Kanisani. Mtoto, habari za saizi? Unaitwa nani? Unaitwa Mudi. Vipele hivi vimekuwa vimekusumbua kwa muda gani?
Ongeza sauti. Muda mrefu.
Vipele vinakusumbua hivi kwa muda gani?
Muda mrefu.
Muda mrefu. Ulipelekwa hospitali?
Ndiyo.
Umetumia dawa eh? Unaitwa nani?
Lashna.
Lahima.
Lashna.
Lashna. Unasoma darasa la ngapi?
La pili.
Umekuwa ukisumbuliwa na haya matatizo ya vipele kutokana na matumizi haya maji kwa muda gani?
Muda mrefu.
Muda mrefu. Mama alikupeleka hospitali?
Ndiyo.
Umepata dawa?
Ndiyo.
Mpenzi mtazamaji wa Kreal Online Television, kama unavyoona ni baadhi ya watoto ambao wamekuwa wakiathirika na matumizi ya maji haya na kupelekewa kupata ugonjwa na wazazi kuingia gharama za kwenda kuwatibu basi haya maradhi. Moja kwa moja naye baba hapa naona anateka maji. Baba, habari za saizi?
Njema, njema, njema.
Unaitwa nani?
Naitwa Mwakalinga.
Mwakaringa.
Ndio.
Ni mkazi wa hapa Lulanzi kwa Matunda kwa muda gani sasa?
Hapa kwa muda kama miaka 2.
Miaka 2.
Ndio.
Na umekuwa ukiyatumia maji haya haya?
Ndio, nilikuwa natumia maji haya.
Je, kuna changamoto gani ambazo zinakukabili wewe pamoja na wananchi wenzio katika matumizi haya ya maji?
Haya matatizo tunayokabiliana nayo hapa ni maradhi tu kama kwamba UTI ndio inalotesa
Ndio.
Matumbo kwa sababu tunakunywa.
zaidi, sababu maji si salama.
Kuna jitihada zozote ambazo zilishawahi kufanyika katika mchakato huu wa utekelezaji wa mradi wa maji katika mtaa wenu huu?
Ndio ulifanyika na bado mpaka sasa hivi kiongozi wetu yuko hapa ametusaidia sana kufuatilia haya masuala ya maji.
Na kiongozi yuko hapa hapa?
Ndio.
Okay. Haya, pole sana. Je, ni nini maoni yako kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inakutazama kupitia Kreal Online Television?
Hapa tulichokuwa tunaomba zaidi tusaidiwe tuweze kupewa huduma ya maji, sababu tunaathirika sana.
Sawa sawa. Mpenzi mtazamaji wa Kreal Online Television, kama unavyoona haya ni baadhi ya maji ambayo yanachotwa huku chini yakiletwa juu, na haya maji ambayo yanaleta athari kwa wananchi wa mtaa huu wa Lulanzi kwa Matunda. Serikali inatuona pia na serikali inaona wananchi hao. Basi nageukia huku mtazamaji wa Kreal Online Television, hapa nimezungukwa na wananchi wa Lulanzi Matunda, mtaa huu wa Kanisani, ambao basi wanateka maji katika kisima hiki ambacho maji si safi na salama. Sasa nataka kupata maoni mawili matatu kutoka kwao. Habari za saizi tena kwa mara nyingine.
Salama.
Naomba utoe maoni yako kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inakutazama mbashara kupitia Kreal Online Television.
Ombi letu ni sisi kwa yule muhusika na idara ya maji pamoja na serikali anayeongoza Dr. Magufuli, angetusaidia sana tupate huduma hii ya maji. Tunateseka kwa muda mrefu sana.
Eti? Dada hapo, ni nini maoni yako kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusiana na swala zima hili ya kero ya maji ambayo inawakabili katika mtaa huu wa Lulanzi Matunda Kanisani?
Kero langu kwa kweli kama ulivyoona ni shida ya maji. Yaani tunaomba Mheshimiwa Rais Magufuli atusaidie, wanawake tunateseka na hii shida ya maji kama ulivyoona. Mimi nimeshamtibia mtoto mapunye huyo kwa muda mrefu, kichocho, sijui nini, mpaka madaktari wananitukana, wananiambia wewe mama unafupisha nani dozi, umalizi. Naambia jamani, mimi dozi namaliza kwa sababu mimi mwenyewe natoa hela, itakuwaje nisimalize dozi kwa mtoto? Na naitumia jinsi ipasavyo, lakini inashindwa mtoto anashindwa kupona kutokana na kama hivyo unavyoona maji tunayoyatumia ndio hayo. Maji si safi na salama. Kwa kweli tunaomba watusaidie Watusaidie, wamesema tutengeneze barabara, barabara tumetengeneza, basi watupe huduma. Tunaomba mheshimiwa utusaidie kama unatusikia. Yaani kilio chetu sisi ni maji, tunaumia kina mama. Mimi mwenyewe hapa ni kwa sababu tu ni mama mtu mzima, siwezi nikakuonesha. Kwa kweli mtangazaji, nimeathirika na haya maji. Yaani nimeathirika kiukweli. Nimeathirika kabisa. Nikikuonesha huko sehemu husika, huko sehemu za siri, ni aibu, ni huzuni. Tunaumia na haya maji kwa kweli. Tunaumia kweli. Atusaidie yani. Naomba.
Poleni sana jamani.
Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Kreal Online Television, hao ni wananchi wa mtaa wa Lulanzi Matunda Kanisani wakitoa maoni yao juu ya swala zima la kero ya maji ambayo inawakabili. Maji haya ambayo yanasababisha magonjwa kwa wao pia watu wazima na watoto wadogo kama vile UTI, kichocho na pia kutoka mapele ambayo yanatumia gharama nyingi kuweza kuwatibu. Basi moja kwa moja kuna mwenyekiti wa mtaa hapa kama baba alivyotueleza hapo awali, tunataka tuende kumuona kupata mawili matatu juu ya swala hili. Je, yeye kwa upande wake kama kiongozi wa mtaa huu wa Lulanzi Matunda Kanisani analichukuliaje swala hili? Twende basi tukamwone. Habari za saizi?
Nzuri kijana.
Unaitwa nani?
Naitwa Asmani Omar Saidi.
Shikamoo mzee.
Marhaba.
Wewe ni mjumbe wa mtaa huu?
Mimi ndio mjumbe wa mtaa huu husika wenye matatizo ya maji.
Ndio. Sisi ni waandishi wa habari kutoka Kreal Online Television. Tumeshawahoji wananchi wako, umetueleza kwamba kuna changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili, hususan changamoto hii ya maji, maji ambayo wamekuwa wanatumia si safi na salama kwa afya zao. Wewe kama mjumbe, swala hili unalitambua?
Swala hili ninatambua na ndio maana tulifuatilia kwa ngazi ya mamlaka husika DAWASA, na niliweza kuwafuatilia kwa umakini. Tuliandika barua kwa ajili ya maombi ya DAWASA ili kusudi wananchi wangu waweze kupata maji, waepuke kutumia maji haya ya sasa hivi ya mitaroni kulingana na maradhi ya magonjwa ya mlipuko kama kipindupindu. Kwa hiyo naiomba sana serikali, ikiwa sisi viongozi wa wajumbe wa mitaa na wenyekiti wa mitaa na mamlaka husika, iwe mkurugenzi wa DAWASA, meneja wa mkoa wa Pwani, tushirikiane ili wananchi hawa waweze kupata maji safi ili kusudi tuweze kujenga misingi ya kimaendeleo ya miji yetu. Kwa hiyo naomba sana ushirikiano wenu, mkurugenzi wa DAWASA, meneja na ya viongozi wakuu wote wa mkoa wa Pwani, ikiwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, tunawaomba sana sana ili kusudi tushikamane na wananchi wetu tuweze kujenga maendeleo juu ya mitaa yetu kwa huduma muhimu za kijamii kama za maji na umeme katika mitaa yetu husika.
Sawa kabisa mjumbe. Kuna hatua zozote za awali ambazo ulizichukua ili kutatua kero hii ya wananchi wako?
Hatua za awali, niliandika barua hii ambayo ya tarehe 29 mwezi wa kwanza.
Ndio.
Hii barua niliandika, mpaka dakika sasa hivi sijapata majibu yoyote, na nishafuatilia zaidi ya mara tatu mara nne kwa ajili ya kuweza kufanikisha zoezi hili, lakini kila ninapokwenda pale ninaambiwa tu subiri subiri, tunalifanyia kazi, tunalifanyia kazi. Sasa tunalifanyia kazi, masiku yanazidi kwenda. Kweli serikali inaenda awamu kwa awamu, lakini hawa pia ni wananchi wetu, na huu sasa ni mji inakimbilia kuwa manispaa. Kwa hiyo mji unaendeshwa na masuala muhimu kama ya maji na umeme katika mitaa husika ili ya kuweza kujenga misingi ya maendeleo katika mitaa yetu.
Sawa mjumbe. Hapa tupo katika kitovu cha mji husika, si ndio?
Ndio.
Katika kitovu hiki cha mji, kwa uelewa wetu sisi tunajua lazima mabomba yatakuwa yamepita. Kuna mabomba yote ambayo yamepita kuelekea sehemu nyingine yakiwa yamepitia hapa kwenye kitovu cha mji?
Mabomba yalipopita ni mbali kidogo lilipokomea bomba ya sasa hivi, kama kuna bomba la mradi ambao ulioishia hapo Lulanzi Matunda. Sasa kutoka Lulanzi Matunda na ni mtaa mmoja na huu hii sehemu, lakini bahati mbaya kulingana na mradi ule haukufika huku. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba katika mtaa huu sasa husika usogezewe kutoka pale ulipoishia ili wapate kusogezewa mradi ufike katika hawa wananchi wangu ili kuweza kutatua kero hii.
Sawa sawa.
Je, wananchi wako wamekuwa wakifuata maji hapa? Tumeona anapatikana ni maji ya kuoga tu. Je, maji ya kunywa huwa yanapatikana wapi hapa?
Kwa kweli maji yanapatikana zaidi ya kilomita 1 au kuanzia mita 700 mpaka kilomita 1.
Ndio.
Ndio wanapata maji safi ya kunywa. Kwa hiyo naiomba mamlaka husika iweze kusogeza au kuwasogezea mradi hapo ulipoishia karibu na kiwanda cha KEDS, au ikiwezekana hawa waweze kuongea nao viongozi wakubwa kati ya mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, waongee hata na hawa watu wa kiwanda cha KEDS, tuweze tubaki. Sisi tulishaomba na barua zetu zilifika pale za maombi ya maji, lakini cha ajabu hakuweza kutusaidia sisi wananchi. Mpaka sasa hivi tunatafuta njia mbadala iweze kutusaidia ili wananchi wangu waweze kukomboka na kero hii. Naomba sana serikali tushirikiane kwa pamoja, sisi viongozi wa mitaa na serikali kuu, ili kusudi iweze kuwatusaidia na tuwasaidie hawa wananchi wetu, tuwaondokane na kero hii.
Sawa sawa mjumbe. Sasa mjumbe, kitu cha mwisho hapa kupitia Kreal Online Television, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inakutazama na pia wananchi wanakutazama na idara zote husika zinakutazama. Nini maoni yako baada ya kutoa maombi? Maoni yako kwa serikali husika na mamlaka husika?
Maoni yangu makuu ni kuweza kutoa ushirikiano haswa kwa wafanyakazi wa DAWASA. Kuna wengine kwa kweli unapofika hata ofisini majibu yao yanakuwa majibu ya mkato. Hawezi kueleza mtu kwa ufasaha kama unafanyia kazi labda lini. Mwingine anaweza kuambia bwana, oh, sijui hapa makazi sijui hayajatosheleza. Lakini kila mwananchi ana haki ya kupata maji. Kwa sera ya maji sasa hivi ya DAWASA inakuwa ni ile ni shirika linajitegemea na imani liko kibiashara. Kwa hiyo kama liko kibiashara iweze kuhamasisha au kuwawekea maji ili mapato yaweze kuongezeka kwenye shirika. Wazidi tu kuwawekea maji na ikiwezekana wasogezee ili mradi shirika liweze kupata mapato makuu. Maana anapomfungia maji kumwekea mwananchi lazima alipe, japo hata kama inaweza kuwa labda kama ni kwa mkopo, lakini lazima atalipa. Kwa hiyo mapato yale yataingia kwenye shirika husika na shirika litazidi kuendelea. Kwa hiyo tunaomba wasiwe kama wafanyakazi wengine wanafanya kama shirika lile ni la mtu binafsi, wanajibu wao kama mtu gani, kama shirika la mtu binafsi. Hiyo bado huko hatuwezi kuweka huko. Sasa mwananchi akimbilie wapi? Ikiwa kama sisi viongozi na sisi ni watetezi wa wanyonge, tunaomba tuwasaidie hawa wananchi waweze kupata maji ili kusudi nao wanufaike na kodi zao wanazolipa mbalimbali. Na hiyo ni misingi ya maisha. Maisha bora ni huduma bora katika jamii, na viongozi tushirikiane ili kuweza kufanya vitu vya kimaendeleo kama hayo. Tunaiomba sana serikali tushirikiane kwa pamoja wote tuweze kujenga nchi yetu ya uchumi wa viwanda.
Asante sana mjumbe.
Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Kreal Online Television, hapa nilikuwa napata maoni mawili matatu kutoka kwa mjumbe wa mtaa huu wa Ulanzi Matunda Kanisani, ambao tupo katika kitovu cha mji hapa Kibaha, mkoa huu wa Pwani. Mpenzi mtazamaji wa Kreal Online Television, leo tulikuwa mbashara kabisa katika mtaa huu wa Ulanzi Matunda Kanisani, tukiwa katika kitovu cha mji wa Kibaha, mkoa wa Pwani, ambapo basi tumepata kuona changamoto mbalimbali ambazo zinakabili wananchi wa mtaa huu husika, wakiwa ni changamoto ya maji. Kama unavyoyaona hapo, maji yamekuwa ni hatari kwao, maji yamekuwa si safi na salama, hususan maji ambayo wanachota yamekuwa yakiwapatia maradhi mbalimbali. Watoto wamekuwa wakiathirika na magonjwa kutoka mapele, kupata kichocho na kutumia gharama nyingi kujitibu mahospitalini. Basi ulikuwa nami mtangazaji wako Daniel Mdachi katika kipindi hiki maalum kabisa cha Mtaa kwa Mtaa.